Ulizaliwa ghetto, ulizaliwa mtaa, napenda kwenda movie, wewe unapenda kwenda bar. Kwani vipi mama, mambo yetu yanagongana, ulinyama na kushangaa sana, maisha yangu si ya mboga mama, wenzako wanicheka na wenzangu wakupendi sana, na leo tunazozana, alafu kesho twasimangana. Kwa nini lini tutasemezana, tuishi wote vyema kwa raha? Oh. Baby, ni heri tuachane. Baby, ni heri tuachane. Ndani ya moyo wangu bado nakupenda sana. Baby, ni heri tuachane.
Baby, ni heri tuachane.
Yeah. Let go.
Siri zangu hazipati kuona mwanga wa asubuhi.
Mwanga wa asubuhi
Kwa wadosi wenzako wajifanya hunijui.
wajifanya hunijui,
Pasipo nia hapana njia. Hey, zangu hisia zawachilia, na leo tunazozana, alafu kesho twasimangana. Kwa nini lini tutasemezana? Tuishi wote vyema kwa raha.
Baby, ni heri tuachane.
Baby, you
Baby, ni heri tuachane.
moyo wangu
Ndani ya moyo wangu bado nakupenda sana.
penda, penda, penda,
Hey, baby, ni heri tuachane. Ah, ah,
baby,
ni heri tuachane.
if love's so nice,
Tell me what, tell me what, tell me what's gonna hurt so bad.
tell me what, tell me what, tell me what's gonna hurt so bad.
If love's so nice, tell me what, tell me what, tell me what's gonna hurt so
Oh no, hey, tell me what, tell me what, tell me what's gonna hurt so
bad. Oh baby,
oh baby, hey,
ni heri tuachane baby.
baby, ni heri tuacha ndani ya moyo wangu bado, ndani ya moyo wangu bado penda sana
Ndani ya moyo wangu bado nakupenda sana. Baby, ni heri tuachane.
baby, ni heri tuachane
Baby, baby, baby,
baby.
ni heri tuachane.
Baby. Hey, baby. Karibuni sana kwenye
Asante.
Asante.
ukumbi wa Johari ndani ya NTV Jioni.
Asante sana.
Basi mtazamaji, leo tuko na Amos na Josh, na mimi mtanisamehe.
Ni sawa.
I get confused. Amos nani, Josh nani?
Amos mimi.
Si usimama in a particular order ndio
Josh.
Ehe.
ikuwe rahisi.
Ndio ikuwe rahisi.
Amos.
Oh, Amos and Josh. Oh, aha. Unasema baby, heri tuachane. Sasa baby tena unataka kumwacha. Kwa nini?
Si ndani ya moyo wetu bado nampenda.
Aha.
Lakini
Because ni situation ambayo ni ngumu kidogo kwa sababu unampenda lakini umempata katika hali ambayo hauielewi kikabisa. Kwa hivyo hisia bado hazijaenda, lakini unaona nikibaki hapa nitaumia.
Utaumia.
Yes.
Na sasa nani alikuwa anaumia? Ndio sasa mkaamua ni nani? Amos ama ni Josh?
Ndio huyo.
Ni nani?
Well, tuseme ni wewe.
Josh, pole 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 kaka. Ehe, ni wewe. Ni mambo ambayo ulipitia.
Yeah. Kitu kama hiyo. Wakati tunapoandika wimbo, we try as much as possible kutafuta hisia ambazo tumesikia katika certain situation.
Mmepitia.
Na situation kama hiyo inatu inspire kupata lyrics za kuandika nyimbo hiyo. Sasa katika nyimbo nyingi sifanye hivyo ambazo tunaandika kama baadaye, yeah, and many other songs.
Hivyo basi ulikuwa umeumia, kuna mtu alikuumiza mahali.
Kitu kama hiyo.
Kitu kama hiyo. Naam, na wimbo huo umeibua tetesi sana, maanake video yake imeweza kuondolewa katika mtandao wa YouTube.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini?
Singependa kuiongelea kwa sana.
Kwa ufupi tu, kwa ufupi tu.
Lakini ilikuwa ni situation ambayo tuliangalia katika meeting yetu. Tuliangalia situation ambayo ilikuwa okay, nilipigiwa simu na rafiki ambaye alikuwa rafiki yangu.
Tukaongea ambayo about hiyo wimbo ni nini, alikuwa anasema ni kama vile nimeandika, ni yeye ndo nimemwandikia, unajua.
Aha, ni kama unamlenga yeye.
Yeah, nikaa namlenga yeye.
Ehe.
Lakini nikamwambia mimi sijaandika, sijataja jina la mtu, unajua hakuna kitu direct kwa nyimbo kama hiyo. Lakini sasa aka insist, ikakuwa ni kama tunaenda back and forth, so mimi nikafikiria tu ni ile tu watu waongea, unajua. So ikafika kwa phone calls, ma WhatsApp messages nini. Wakati ambapo nilijua ni serious ni wakati ambapo nilipata phone call kutoka kwa mama yake. Kaniambia imefika mahali, yeah, depression nini, amejaribu kujiua, mambo kama hayo.
Mamake msichana sasa. Ehe. Aha.
Sasa hapo ndo ikanihit by the way, inakaa eh.
Ni kubaya. Ehe.
So nikaita tu crisis meeting, emergency meeting, tukameet na kikundi na producer na kila mtu, nikawaeleza by the way hivi ndo imekuwa mpaka hapa. So tuka go back and forth, but the eventual decision ilikuwa from our side, let's pull it down as we deal with the situation with the family, kwa sababu ya tuna respect, tutajua na go through something as a family.
Ndio hali itulie. Na wewe sasa ulipokuwa unaandika, ulikuwa umemlenga yeye ama tu ulikuwa unaimba kwa ujumla?
So nilikuwa naimba kwa ujumla. Unajua some of the situations hapo ndio nile experience na yeye pia, nikaweka a couple of lines hapo ndani.
Oh. Aha.
But generally yani
Na ni kama nyimbo ya baadaye. Ni kitu ambacho tulipitia.
Yeah.
Unaona, ilikuwa inspired katika tukio fulani ambayo tulipitia.
Ni kitu aha.
yeah.
Aha, na nitakuja kwa baadaye.
Yeah.
Kwanza kidogo nitaka kumalizia na swala hili. Je, kwa sasa mmeweza kuafikiana na labda familia ya msichana sasa baada ya kuondoa ile video kwenye YouTube?
Sasa tumeiacha tu hivyo sasa, lakini at least tumeonyesha sisi tuko na we are with them in trying to deal with that situation.
Mmeacha tu hali hamna ubaya.
Hatuna ubaya sisi.
Aha. Na mtakuwa na hafla inafahamika kama Kuku Fiesta. Ni
Yeah.
Yes.
kukula kuku ni nini?
Ni kukula kuku, kufurahia
Lini na wapi?
Muziki
mziki katika Kiswahili.
itakuwa Arboretum
Itakuwa Arboretum.
Ehe.
on the 22nd of
Arboretum on the 22nd of April.
Ehe.
April, yes.
Yes.
Na itakuwa inahusisha nini?
Kutakuwa na kuku. Cha kwanza kutakuwa na kuku.
Nini nimetoka Ingo kwani?
Mimi.
Wewe. Ehe.
Wow. Kutakuwa na kuku, kutakuwa na michezo kadhaa, lakini pia zaidi ya hiyo kutakuwa na concert ya wasanii kadhaa.
Ehe.
Kutakuwa na Amos and Josh, Leband, Everlast, Chris Adwar na Adonich.
Yeah.
So kutakuwa na concert kubwa pale. Yeah.
Na madhumuni yake ni gani?
Kujienjoy tu.
Kujibamba tu.
Unaona, yeah,
Kujibamba tu.
Unajua eh.
kujienjoy kwa sababu nimenotice kama vijana sisi, let's say tukienda raundi zetu na rafiki zetu, kitu cha kwanza ambacho huwa inakuja akilini ni kuku.
Tunafikiria tu ni nyama.
Ni kuku.
Unaona,
Nyama nini?
Sasa watu watakuwa wanakula kuku na wakisikiza
labda tuende tukule bucket nini nini.
Yeah.
Yes, watu watakuwa kula kuku wakisikiza mziki.
mziki hapo. Aha.
Yeah.
Naam, ningependa tuzungumzie wimbo Tutaonana Baadaye. Ni wimbo ambao una maneno mazito sana, na
Yeah.
Okay.
kila wakati mtu anapofariki humu nchini wimbo huo unatumika. Sijui kama ni Amos ama Josh mlipitia, maanake mnasema mnaandika wimbo kutokana na mambo mnapitia. Ni nani
Sote tulipitia. Wakati tulikuwa tunaandika wimbo huo, nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Sam pia. Yeah. Na nilipata simu kutoka kwa mama yangu, nikaambiwa just njoo njoo Jacaranda, kuna kitu nataka kukuambia. Hakuniambia ni nini, but mimi sikuwa najua. So nikaenda, alikuwa rafiki wangu wa miaka mingi sana. Kufika nikaambiwa rafiki yangu ame commit suicide.
Ah, pole.
So nikaenda kwao hiyo siku matanga jioni, nikauliza kwani ni nini huo, because alikuwa ni mtu ambaye maisha yake ilikuwa inaenda vizuri. Alikuwa amesomea udaktari. Ni wale vijana ambao ukiangalia vile maisha yake inaenda una feel mimi ningependa kuwa kama yeye.
Ningependa kuwa kama yeye. Sasa ukashangaa ni kwa nini ameamua kufanya jambo kama hilo.
Alikuwa yeah, alafu ali engage fiance wake katika event yetu mmoja.
Ah. Aha.
Unajua alikuwa ni rafiki sana.
Na wewe Josh? Ama ni Amos aliamua tu?
Same situation.
Ehe.
Yes, same situation. Kwa sababu ni mtu nilipata kukutana naye kwa gigi yetu, ndiye aliengage, fiance wake, so ilikuwa nzito kwetu.
Sasa nyote wawili mlikuja na maneno hayo ama tu ni Amos peke yake?
Yes. No, tulikaa chini
Mliketi
Tulikaa chini
tukaandika pamoja.
pamoja.
tuka
Yeah.
Ehe.
yeah.
Na manake leo tuna menzi aliyetutangulia Janet Kanini. Najua kama wasanii mlipata fursa ya kukutana na yeye, kutangamana naye. Je, mliweza kujifunza nini kutoka kwake Janet?
Janet kwanza kabisa pole kwa familia yake na pia mashabiki tu wote wake.
Na condolences.
Janet alikuwa very strong, coming out au seme uko na cancer nini, then you fight it, you fight it, you fight it, pigane hadi upate kupona. Unaona, alikuwa na inspire a lot of hope so many people.
Alikuwa shupavu nasema.
Yes.
Yeah.
Ehe, Amos.
I think hiyo nguvu yake ya kufight pia ina inspire watu wengi ambao wana go through so many other issues na wana complain ambazo maybe si issues kubwa sana, lakini ukimpata mtu katika situation kama hiyo na ana fight, kama wewe inakupatia changamoto, unajua inakupatia pia Motisha ya kuendelea hata kama vitu zako haziendi vizuri. So for us, I think that is what we got from kujifunza kutoka.
Mliweza kujifunza kutoka Na maanake tuko hapa saizi, ningependa tutumie fursa hii kumwenzi Janet na tutaimba ule wimbo Tutaonana Baadaye.
Sawa.
Ehe.
Okay.
Ni hao uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau
Yeah.
ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio.
Tutaonana baadaye.
Mpendwa, ndio.
Tutaonana baadaye. Na kama pendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Na kama pendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Okay.
Wow.
Okay.
Okay. Natamani kujua what your plot is, hata landlord upeana notice. Akimaulana ingilia kati, peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangulia? Diet yangu imechange, tabia kulea, usingizi na kutamani, kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena unanitenda, aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma, jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Vijiti zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kauna raka nenda kwanza, niko na ibag sijalala, na usalimie Maulana.
Safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Ndio.
Tutaonana baadaye.
Ndio. Tutaonana baadaye. Oh, na kama mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Oh, na kama mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Ndio. Ndio. Tutaonana